Bwana asifiwe sana. Kama umehesabiwa haki, wacha nikwambie, maeneo haya nafikiri ilikuwa ni maeneo kama haya. Sasa pasia yetu iko pale mbele, lakini nafikiri pasia zamani ilikuwa inawekwa hapa hivi, inawekwa hapa. Sasa nyinyi wenye dhambi kaeni huko, wanayeingianga huko ni makuhani peke yao, naye kuhani huingia mara moja kwa mwaka, na akiingia huko huwa lazima amejitayarisha vizuri sana. Asipojitayarisha anaweza redi huko. Amen. Huko ndani huko madhabahuni ilikuwa pechesiwi. Saa hii sasa naona hata kila mtu anaweza ingia tu na akarukaruka na akatoka na baraka zake akaenda. Amebarikiwa naenda. Bwana asifiwe sana. Lakini zamani patakatifu pa watakatifu alikuwa hata huwezi fanyia huko misa kwaya. Huwezi imbia huko. Watu walikuwa wakiimbia wanaimbia huko kwingine, lakini si huko. Bwana asifiwe sana. Hadi saa hii tunaweza ingia madhabahuni na hata tukarukaruka kabisa. Haleluya. Yesu ni Bwana. Kama ni kikosho, haya. Haleluya. Amen. Zamani ilikuwa sio hivyo. Amen. Ni kuhani tena mara moja kwa mwaka. Na atoe dhabihu ya watu wote. Haleluya. Na akienda huko akiwa amechanganyikiwa hatarudi. Na hiyo ndio sababu alikuwa anafungiwa nini? Nyororo hapa ama kamba. Akifilia huko anafutwa, hakuna mtu ataingia huko. Atafutwa na hiyo ibada imeisha hivi. Tungojee mwaka ujao tena. Bwana asifiwe sana. Lakini leo tunaingianga tukitoka, tunaingia tukitoka. Bwana asifiwe sana. Hii ni privilege. Nasema ya kwamba hii ni privilege. Haleluya. Tumetunukiwa kuingia patakatifu pa watakatifu, na hata unaweza ingia ukiwa kwako.